Sasa Wakenya wengine bado ni kama hawajafahamu kuhusiana na jinsi ambavyo ugatuzi zinafanya kazi. Je, unaona kufikia sasa vile ambavyo umetangamana na Wakenya wana ufahamu kamili wa jinsi ambavyo serikali za kaunti ama serikali za ugatuzi zinafaa zifanye kazi?
Nafikiri ya kuwa wengi wa Wakenya wanaelewa namna serikali yao ama serikali zao zinahitajika kufanya shughuli ama zile kazi ambazo wamepewa na katiba yetu. Lakini shida ambayo mara mingi tunauona ni shida ya kisiasa. Sababu kama sasa hivi nimetoka kwenye sherehe ambayo ilikuwa inasimamiwa naye Mheshimiwa Rais pale Kilimani Police Station ya Affordable Housing. Na wajua ya kuwa Mheshimiwa Rais anapongea mambo, yeye anaongea kama rais wa nchi.
Naam.
Lakini Mkenya ama mwenye nchi akiyasikia yale ambayo Mheshimiwa Rais anasema ama yale ambayo magavana wetu wanasema, pengine shughuli yake ni kuwa services zimekuwa delivered. Yamaanisha ya kuwa kama wanaomba pengine nyumba ama mambo ya afya ama mambo ya elimu ama masuala ya kilimo na zile zote ambazo mwananchi anatarajia kwenye serikali yake, yeye hata pengine hatasumbuliwa na shughuli za sheria ama policies ama katiba inasema kama masuala ya affordable housing ni shughuli ya national, serikali kuu ama serikali gatuzi. Kwa hivyo tumeona ya kuwa one of those challenges ambazo zinaikumba serikali zetu gatuzi ni challenge ya siasa. Wale ambao wako kwenye national government ama serikali kuu pengine hawatilii mkazo zile shughuli ambazo zafaa zifanywe na serikali zetu gatuzi. Na nasema hivyo sababu ukitizama ile bajeti ambayo imepitishwa wakati huu, nafikiri sasa iko na siku kama pengine wiki moja hivi na siku mbili, bado kuna fedha nyingi sana ambazo zimewekwa zile shughuli ambazo zafaa zifanywe na serikali zetu gatuzi, lakini zimeshikiliwa na serikali yetu kuu, kama masuala ya nyumba, masuala ya maji, masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala ya elimu. Kuna zile sectors ambazo elimu bado imeshikiliwa na serikali kuu, lakini zinafaa zigatuliwe. Lakini kwake mwananchi shughuli sio ya kuwa katiba inasema afya ni ya nani. Kwake mwananchi tena ule mpiga kura, shughuli yake inafaa iwe ama shughuli yake ama understanding yake ni kwa nikienda kwenye hospitali daktari yuko, madawa yako na shughuli ya serikali inafanyika vema kulingana na ile service ambayo ninaitarajia. Kwa hivyo siasa bado nimeona kama inawatatanisha both wale ambao wenye wako kwenye serikali na hata wale wananchi ambao wanatarajia ya kuwa serikali yafaa ifanye shughuli yake. Kwa hivyo hatujaona kama kuna mtilio wa mkazo katika zile shughuli ambazo zafaa zifanywe kulingana na katiba yetu na serikali kuu na pia serikali yetu gatuzi. Lakini pia nina ufahamu ya kuwa kuna mazungumzo ambazo zinaendelea hata wakati huu. Najua ya kuwa kuna kikao ambacho kinaendelea kule Naivasha kuhakikisha ya kuwa kuna an understanding kati ya serikali zetu za gatuzi na pia serikali yetu ya juu. Pengine changamoto ya pili ni kuwa hatujaona kama kuna kitu ambacho ningekiita National Civic and Political Education Curriculum. Kwa hivyo wananchi hata ukitangamana nao kule mashinani, itakuwa ni jukumu lako kuwaelezea ya kuwa shughuli ya Mheshimiwa Rais na shughuli yake Mheshimiwa Governor ni ipi, shughuli yake Mheshimiwa Senator na Mheshimiwa MP National Assembly ni ipi, shughuli yake Women Rep naye shughuli yake MCA ni ipi. Kwa hivyo hatujakuwa na mwelekeo bora ya kutusaidia sisi kama wananchi kuelewa ama kusaidiana kuelezwa hizi shughuli ni aina zipi. Kwa hivyo unapata kama mwananchi kama pengine ameenda Kenyatta National Hospital na hakuna dawa, Anaenda kwake MC anamuuliza, nilienda hospitalini na SHA haikufanya ama dawa haikukua.
Sikupata dawa.
Kwa hivyo kuna mwito ambao sisi ambao tuko kwenye ugatuzi pamoja na kina Linda Ugatuzi, Tisa, County Governance Watch na hao wengine, tumekuwa tukiomba ya kuwa haswa tunapoelekea wakati wa uchaguzi kama sasa, lazima kuwe na proper mechanism ambayo inaweza tusaidia kuwaelimisha wananchi. Kwa hivyo wakielimishwa wanakuwa na ufahamu wa kuweka mkazo katika kura yao. Kwa hivyo katika nchi yetu ya Kenya tunaona kama bado tunaweka mkazo kubwa sana katika shughuli ama ofisi yake rais. Lakini kikatiba yetu ofisi ya rais ni kama ceremonial tu, ni mtu tu ambaye ako hapo sababu sasa lazima nchi iwe na uongozi katika higher level. Lakini zile ofisi zetu zenye ziko kwenye serikali zetu gatuzi ndizo ziko na nguvu kabisa, na ni sababu pale ndipo masuala ya afya yanajadiliana, pale ndipo masuala ya kilimo, masuala ya elimu, kila kitu kinajadiliwa pale chini, haswa kupitia vifaa viwili. Kifaa cha kwanza kinaitwa CIDP, County Integrated Development Plan. Kwa hivyo ni chombo ambacho kinamsaidia mheshimiwa gavana na wale wote ambao wako nao katika kikundi cha uongozi kuelekeza serikali gatuzi ama county government katika mpango ya miaka 5, 5 year plan. Na chombo cha pili kinaitwa bajeti.
Naam.
Kwa hivyo mwananchi lazima aelewe ya kuwa kama kitu hakijawekwa kwenye bajeti ni kitu ambacho hakitafanywa. Lakini kama pengine ni priority ya wananchi na serikali, inaweza fanywa through a process ambayo inafanyika kwa county assembly ambayo inaitwa supplementary budget.
Naam.
Kwa hivyo kutakuwa na ombi wake waziri wa fedha atafikisha ombi hilo through the speaker, na baadaye kutakuwa na mjadala na county assembly itaweza kupitisha supplementary budget. Kwa hivyo nikimalizia, mwananchi lazima ajue ya kuwa wakiitisha mwito through public participation, ya kuwa ajitokeze, sauti yake isikike katika masuala ya CIDP, tafadhali jitokeze.
Naam. Naam.
Wakiitisha mwito wa public participation katika masuala ya bajeti, tafadhali jitokeze. Najua mara mingi tumepata simu, tumepata mabarua hata kwenye platform zetu za social media, watu wanasema tunaitwa, lakini hata tukisema kitu hatuoni kama kinafanyika. Kwa hivyo hizo ni challenges pia ambazo bado tunaona namna tunaweza hakikisha ya kuwa serikali imewasikiza wananchi.
Na pia inapelekea kuona kwamba wanafikiria tu ni serikali ama ni kiwango tu cha yule ambaye ni Rais William Ruto ama rais yeyote yule kinafaa kufanya kazi fulani. Tuje kwako Bwana Geri. Je, wewe wakati ambapo unatangamana na Wakenya unahisi kana kwamba wanaufahamu?